Yes bana, tunayazungumza michezo na mbele yako ni shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mohamed Hamis. Pale Instagram unampata kama Dr. Mo. Bana, kuelekea mechi yao ya siku ya Jumapili kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans, yeye yuko hapa na kula tizi maeneo ya Sinza. Hapa ni sehemu yake ambapo asubuhi anakula mazoezi binafsi, then anakujoin na team kuelekea mchezo huo pale KMC. Amejipanga kuyafanya makubwa bana, na kama mambo unatizama mguuni mali ipo bwana, mpira umetulia vizuri tu, control ya kutosha bana. Dr. Mo, kidogo bwana tuzungumze, najua mpira upo wa kutosha, lakini tuyazungumze bwana ya kimichezo.
Niambie.
Uko vizuri?
I'm good, niko poa.
Bana, nimeona kumbe mpira unakaa sio mdomoni tu.
Kaka, mimi ni hatari. Kaka, mimi ni hatari. Kaulize Makongo miaka hiyo.
Makongo pale, Makongo School.
Makongo JWTZ High School hiyo ya Lugalo, kawaulize. Mimi nilikuwa balaa brother. Enzi hizo brother, hapo napiga PCB.
Kipindi miaka 17 16 hapo.
Niko form 4 form 6 pale. Mwalimu wetu wa physics alikuwa ni Oscar Milambo. Mkurugenzi huyu wa TFF kwa sasa ambaye ndio kaimu CEO wa Bodi ya Ligi.
Ndio. Ndio.
Unazuri? Baba alikuwa nikiweka hapa. Hapa. Pa! Nyavu zinalia kule.
Ni hatari.
Kaka, sio mchezo.
Kwa hiyo kumbe watu wa Yanga wajipange sasa, mashabiki wa Yanga.
Brother, wajipange. Wajipange, tunakwenda kulipa visasi vyote siku ya Jumapili. Tunakwenda kulipa visasi vyote.
Kwamba nyinyi sasa mnataka kupiga zile 5 2 1 zote mnazilipa kwa pamoja.
Brother, njia pekee watakayoepuka fedhea na kipigo hawa watu wa Yanga nyuma mwiko ni kutokuleta timu uwanjani siku ya Jumapili.
Kitu pekee?
Kitu pekee kitakachowafanya waepukane na fedhea ni kukimbia, kutokuleta timu uwanjani brother. Kaka, siku ya Jumapili usikose brother. Njoo mbona Dr.
Nitakuwepo pale.
Mo, nina hatari
Sije kaa ni mguuni tu danadana control, lakini ukipata namba kwanza unacheza namba ngapi?
kaka, mimi namba 9, mimi ni zaidi ya Dimitar Barbatov. Kaka, mimi ni zaidi ya Ruud van Nistelrooy. Kaka, mimi ni striker hatari zaidi ya Alan Shearer, mfungaji bora wa muda wote Uingereza. Kaka, mimi hatari hapa na Kariakoo.
Kwamba sasa ndo utakuwa ni Soa pale ama mwalimu ama Mkwala.
Kaka, mimi nazungumzia washambuliaji wakubwa duniani. Unaona nzuri? Mimi ni zaidi ya Didier Drogba. Nikiweka kaka kikaa hapa, nyavu zinalia brother.
Kaka.
Ile siku ya Jumapili wataipata fresh. Mashabiki waje kwa wingi, waje kwa wingi. Yaani tunataka saa 3 asubuhi uwanja wa KMC umejaa.
Ushajaa.
Kwa sababu kiingilio ni bure. Kiingilio ni miguu yako, ni macho yako. Wahi mapema ili usije ukalaumu watu bwana uwanja umejaa. Sababu uwanja ukijaa tunazuia nje watu wasiingie. Wasije kutetea maafa. Hiyo dabi kali kaka, dabi ya mashabiki hiyo.
Uwanja umejaa. Ni balaa hiyo.
Hapo kwa Dr. Mo, Mzaramo wa Simba, kuna Kisugu, katikati za saruti. Kaka, hiyo bara.
Sasa Dokta Mzalamu anazima wapi?
Kaka Mzaramo. Yule Mzaramo ni mtu hatari. Yule ni mwepesi zaidi ya karatasi.
Kumbe mwili tu ule.
Brother, yule hatari. Winga Kisugu hiyo. Anatokea pembeni kama aliyempanzu kibisawala. Hapo katikati pale kuna N'Golo Kante mzee wa saruti.
Anazima vizuri.
Juu yake Dr. Mo. Kuda deki.
Namba 9 hiyo.
Hiyo 9 hatari. Yaani mimi pasi tatu, hat-trick tatu. Hat-trick napiga.
Pasi tatu.
Pasi tatu, sihitaji pasi tano kufunga hat-trick.
Wewe ukipewa pasi tatu ni chuma tatu.
Ni chuma tatu. Kaka, mimi ndo wale mafuadi ambao wanalijua goli. Naweza kufunga goli.
Mashabiki gani wa Yanga wanasema anaujua sana mpira. Yule kidogo anatia wasiwasi.
Hakuna anajua mpira hapa. Kaka, mimi nikisinzia hivi naweza kufunga hadi kwa ugoko. Kwa sababu goli naliona liko kwenye mind. Nipige huku, nipige huku. Yule kaka Dr.
Unazijua engo zote.
Mo, kaka, mafuadi wote ambao washakutana na mimi wote wanajua story yangu. Mimi hatari. Miaka uliza Kigoma Sekondari nilikuwa nacheza niko revo. Mashindano ya UMISETA ngazi ya mkoa. Kaka, nimetikisa ndicho ndio mimi nilikuwa ni waziri wa michezo pale Kigoma Sekondari. Kaka, ni hatari. Dr. Mo.
Uko balaa.
Kaka, university level uliza. Mimi ni noma kaka, mpira nao. Sio vitu.
Bwana director, hebu mzumu hapo. Dr. Mo anaonekana kama anautaka vya kutosha yani.
Wasiete timu uwanjani. Timu wasilete uwanjani.
Bana vitu vimo kumbe.
Kaka, timu wasilete uwanjani. Nakwambia njia pekee ya kuizuia fedheha ya klabu yao, maana tunakwenda kuidhihirisha, ni kukimbia siku hiyo Jumapili, wasije uwanjani.
Ndio.
Na sisi tumewakania kweli kweli kaka. Full mkoko.
Yaani nyie mpo serious.
Kaka, wakija siku hiyo, siku hiyo wataita maji mma. Brother. Kaka, hii dabi ya brother hatari. Hapo sasa sijakuzungumzia semaji la kafu. Anazima sentafu.
Kwamba Ahmed naye atakuwepo.
Kaka, wani hujui? Hiyo yani sentafu.
Mule mali bana mule hamna mule.
Kama Rushine yule Van Dijk yule kama Rushine De Reuck anaweka hapa, anaweka hapa, tuliza mali.
Kama Ahmed ni kama nani?
Kama Van Dijk. Kaka hatari.
Bana Dr. Mo, vipi tukihama hapo kidogo?
Fresh.
Nataka tuswitch kidogo kwenye tetesi za usajili na kuonaga ni wakoga mzee wa za Cuba. Haujazinyapia nyapia zote katika klabu yenu ama Young Africans pale ukajua nani anakuja katika hili dirisha dogo?
Ninachokijua ni kwamba kocha anaweza kutangaza muda si mrefu kutoka hivi sasa,
Na ni nani sasa ambaye mnamhisi?
kwa sababu scouting ya kocha imesha malizika. Yalikuwa ni majina zaidi ya 240 ambayo yalipeleka CV mbalimbali kwenye klabu ya Simba kuomba kibarua cha coaching kuchukua nafasi ya Dimitar Pantev.
CV zao.
La so far mpaka dakika hii tayari jina la kocha mmoja limeshachaguliwa. Very good enough au very bad enough. Mimi nimekuwa ni mtu wa za Cuba, lakini kwa sasa silionao kwa sasa hivi viongozi wameniambia bana, sikiliza, usio unatoa kwanza zile siri za Cuba.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua kuliacha hilo kwanza kwa maslahi mapana ya klabu.
Ya klabu.
Lakini kocha muda wote kuanzia sasa tayari tushampata, ni bonge moja mwalimu kaka.
Au ni Miguel Gamondi? Tunaona kama mmekaa kimya mnasubiria atoke AFCON.
Kaka huyo mwalimu akiwa anakula chakula anakuwa amekaa na ubao wa mazoezi wa kuelekeza.
Anakula huko anaelekeza ama anasoma kwanza anaangalia.
Anakula huko anasoma mifumo. Akiwa anakunywa chai au supu asubuhi, anafungua laptop, anakuwa anasoma mifumo ya soka, tactics mbalimbali. Umeelewa? Huyo mwalimu
Lakini dokta mlimsifia Pantev hivi hivi.
kaka, huyo mwalimu ni hatari. Huyo mwalimu amesema akifika kambini hataki kuona mchezaji yote acheza simu.
Sasa kidogo kila mtu ataka kuona anachezea mpira.
Kaka amesema akifika kambini hataki kuona mchezaji yeyote yule achezea simu. Muda wote wewe unawaza mpira. Kaka, mwalimu amesema atafanya wachezaji walale masaa 3 tu kwa siku. Ni mazoezi kwenda mbele.
Mapumziko tu.
Huyo brother, huyo mwalimu ni wa dunia nyingine.
Ligi ikianza akiwa.
Ni mwalimu anayejua klabu ya Simba. Ni mwalimu anayejua mifumo namna gani ya kuwapandisha viwango wachezaji vilivyoshuka. Amesema sitaki uzembe, nakuja na hamna mwenye namba. Kila mchezaji ana nafasi ya kupata namba kwenye kikosi changu, nionyeshe mazoezini. Kwa wachezaji wale wote wavivu wavivu hawana nafasi kwa huyo mwalimu.
Fanya kweli.
Kaka, huyo mwalimu ni hatari. Amesema mimi nataka ubingwa na inawezekana.
Ashafundishaga Tanzania?
Kaka, sasa nataka nianze kutoa siri za watu kaka.
Nimeuliza tukashaye kufundisha Tanzania Dr. Mo.
Nataka nianze kutoa siri za watu kaka. Nitashtakiwa kaka. Nataka nianze kutoa siri za watu.
Au ni yeye?
Kaka, huyo mwalimu nakuibia tu siri kaka. Nyuma mwiko wenyewe. Nyuma mwiko mwenyewe wanamuogopa sana huyo mwalimu.
Washai kumtumiaga nini?
Wanamuogopa mno kwa sababu ni mwalimu ambaye amesimama hivi. Ana maamuzi, ana hekima, ana busara, alafu mpira anaujua. Sio kujua mpira ule wa makaratasi wa pale Mbagala Chandimu, mpira wa kitabuni. Mwalimu ambaye ana vyeti vyote vimekamilika, CV complete, skills, weledi, maarifa vimejaa. Ni mwalimu ambaye akikaa kwenye benchi la ufundi watoto wanajua kweli kuna mwalimu amekaa benchi la ufundi.
Mtu yupo huyo hapo.
Na uongozi wamemwambia tutakuprovidea kila kitu ambacho unakihitaji ili kuhakikisha kwamba unatekeleza majukumu yako kwa asilimia mia ngapi?
Unakitaka. Una show up vizuri.
100.
Moja.
Tutakupa ushirikiano wa asilimia 100.
Kwa hiyo ni kwamba itoshe kusema kwamba ligi inapokwenda kuanza sasa, kwa maana ya kwamba baada ya haya mapumziko ya AFCON tutarajie kuiona Simba ya asali na maziwa, Simba isiyo na manunguniko hata kidogo.
Kaka, Simba inayokuja baada ya ligi, baada ya FIFA break. Brother, hiyo Simba usikutane nayo. Na wahurumia timu ambazo zitapangwa mapema na Simba baada ya kutoka kwenye FIFA break. Mama yangu. Mama yangu.
Hapo unakumbuka zinazokaribia ni Tanzania Prison hapo, TRA hawa.
Kaka watajuta.
Fountain.
Mwalimu amemwambia kwamba mechi ya kwanza na ya mwisho kupoteza iwe ni ya Azam FC.
Hiyo ndio ya kwanza.
Na ya mwisho kupoteza.
Hujacheza na Yanga, hujacheza na Singida Dr.
Brother, mwalimu kawaambia, kawapa masharti wachezaji.
Mo.
Mechi ya kwanza na ya mwisho kupoteza iwe ni mechi ya Azam FC ambayo tumepoteza kwa bao 2-0. Mwalimu ndo kawaambia, sio Dr. Mo. Mwalimu kawaambia wachezaji, na mna uwezo mkubwa.
Kumbe mwalimu yupo bado kutambulishwa.
Brother, bado kutambulishwa kaka. Hujui? Kaka, hujui? Kaka hatari. Kaka, mwalimu yupo bado kutambulishwa. Mwalimu tayari tushamaliza scouting. Bado tu kumpandisha kwenye page ya klabu ya Simba, kwenye application ya klabu ya Simba ili wana Simba wamjue na dunia, waandishi habari, nyinyi ambao ni wadau wa soka mfanyaje? Mumfahamu. Yes, kwa hiyo sisi hatuna shaka tunamkaribisha mwalimu. Tunamkaribisha kwa hey, our new coach.
You are welcome, you are warmly welcome Tanzania. You are warmly welcome Simba Sports Club. We Simba fans, we are waiting for you. We love you. We cooperate you. We show each and everything which you need, and we provide each and everything you need so that you can fulfill your duties. So Simba Sports Club is a huge team, is a big team. So far we have played into 5 positions in CAF ranking so far. So we are happy to have you. We expect and we hope much better from you for more success in our clubs, especially to CAF Champions League and NBC Premier League and Championships. Now we're heading. We have lost one game, so we need to come back. We need to gain a momentum so that we can maintain our status to this season to win a title of national.
Sasa Dokta, ungeniambia sasa nimtagi nikikata hiki cha Instagram nimtagi pale.
Kaka taiona tu. Kaka taiona tu.
Nataka nimtagi.
Kaka hii ataiona tu kaka. Huyo hii ni message ambayo tunampa kocha wetu kama tunampenda sana, tunamkaribisha Tanzania. Timu kubwa, timu namba 5 barani Afrika, tunahitaji tuweze kurudi kule status yetu ya kuchukua ubingwa, status ambayo itatufanya sisi tuwe na nafasi ya kuchukua ubingwa msimu huu na kufanya vizuri kwenye CAF Champions League, na tumepoteza mchezo mmoja, kitu ambacho kimetuumiza. Kwa hiyo tunamkaribisha kocha wetu mpya, tupo tayari kushirikiana naye. Tutampa support kama wanachama, kama mashabiki, tutamwombea dua, tutamtakia kila la heri, tutampa ushirikiano wa aina yoyote. Tupo tayari kumlinda ili aweze kutekeleza majukumu yake.
Dr. Mo bana, mimi ngoja nikupe mpira wako ili tumalize kwa namna yake. Bwana director, hebu mzoom Dr. Mo. Unajua Jumapili kuna mechi kati ya mashabiki wa Simba Sports Club na Young Africans, mechi ambayo itachezwa pale katika uwanja wa KMC Complex. Mechi hii imeratibiwa na wasemaji wote wawili, Ahmed Ali pamoja na Ali Shaban Kamwe. Na mashabiki wenyewe kupenda kufanya hivyo kwa ajili ya hii FIFA break. Kwa hivyo wao wameamua kuchukua nafasi hii ili mji usipoe na wao kudumisha pia upendo, maana wengi hudhani pengine Dr. Mo ana matatizo na wakina Kevo, ili kuonyesha kwamba football is love. Kwa hiyo wameamua kufanya hivyo. Siku ya Jumapili tutakuwepo pale pia kama Galaxi Media kuhakikisha tunakuletea updates zote ambazo zitakuwa zinatokea katika uwanja wa KMC. Dr. Mo bana, shukrani sana.
Nashukuru sana waandishi wa habari, media zote house, njooni kwa wingi, waambie wa Tanzania siku pekee ya kwenda kujinadi na kujidai na kuenjoy wewe na familia yako. Chukua watoto wako, chukua rafiki yako, chukua mwenza wako, njoo KMC Complex siku ya Jumapili uenjoy mpira mtamu kutoka kwa influencers wa Simba, mashabiki maarufu wa Simba, mashabiki maarufu wa Yanga, ambao tumeamua kuleta jambo hili kupitia taasisi yetu ya Tanzania Sports Influencers, ambao mimi ndio mwenyekiti wao wa taasisi hiyo. Nabii Meja akiwa ni makamu mwenyekiti, Kilimzua Sauti pamoja Godi Yanga akiwa makatibu wetu, lakini pia GB 64 akiwa ndio msemaji wa taasisi hii. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sisi vijana wa Tanzania kwa ajili ya kuheshimisha mpira huu, lakini kuenzi utani wa Simba na Yanga. Jadi hii ililetwa na babu zetu miaka mingi iliyopita. Sisi kama vijana wa kizazi hiki cha Gen Z tunapaswa kuiunga mkono ili kuendeleza ule utamaduni wa soka. Ni sio wadui, ni upendo, ni ushirikiano, lakini wadui wetu kwa dakika 90 uwanjani. Baada hapo mambo mengine yanaweza kufanya yakaendelea, ili mpira wa Tanzania uendelee kupiga hatua na soka letu la Tanzania liweze kuendelea kukua. Lakini pia tuiombee dua timu yetu ya Taifa Stars ambayo ikijayo tarehe 23 itaingia dimbani kwa mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria kule Morocco kule AFCON. Watanzania wote dua zetu tuzielekeze kule, tuwatakie kila heri vijana wetu Taifa Stars na kocha wetu mpya ambaye ni wa Taifa Stars Angel Miguel Gamondi waweze kutekeleza majukumu yao. Lakini tumpongeze naibu waziri Mheshimiwa Paul Christian Makonda kupewa nafasi na serikali ya kuwa kiongozi mwandamizi ambaye ataongoza mapambano kule nchini Morocco kukiongoza kikosi chetu Taifa Stars, yeye pamoja na viongozi wengine waandamizi. Mwenyezi Mungu aweze kuwatangulia ili Tanzania iweze kung'aa kimataifa.
Shukrani sana.
Kila la heri.